CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kauli hiyo imetolewa na mhifadhi mazingira wilaya ya Mbinga Kevin Mpiluka wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, ambapo pia amesema wakala wa misitu TFS wilaya ya Mbinga unaendelea kutoa elimu juu ya madhara ya uchomaji ovyo wa moto kwa kutoa elimu ya namna ya kuzima moto na namna ya kukabiliana na moto.
Kwamba tunahamasisha jamii waache uchomaji holela wa moto hasa katika misitu yetu. Na labda kwa kipindi hiki chetu sisi, kwa mfano kwa sasa hivi ndo kipindi ambacho huwa tunafanya semina katika vijiji ambavyo vinazunguka misitu ya serikali. Kikubwa zaidi huwa tunakaa na zile kamati za usimamizi shirikishi wa misitu, tunawapa elimu namna ya kuzima moto, tunawapa elimu namna ya kukabiliana na majanga ya moto yanapokuwa yanatokea katika misitu yetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndo tunafanya mambo kama hayo, lakini pia ukiangalia katika sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 imezungumzia pia masuala ya moto. Kwa hiyo kuna namna kikubwa sio kwamba moto unakataliwa kutumika, hapana. Kinachozuiliwa ni yale matumizi mabaya ya moto.
Mpiluka amesema kuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kutoa elimu ikiwemo ya mwamko mdogo wa kupokea elimu hasa katika maeneo vijijini, huku akieleza kuwa wakala wa misitu TFS bado anaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali ili kumfikia kila mwanajamii.
Maeneo ya vijijini hasa katika sehemu ambazo hakuna misitu ya serikali ambayo tunaisimamia, mwitikio kwa kweli ni mdogo. Watu wame, yani wimbi la uchomaji moto kiholela limekuwa ni kubwa sana, hasa kipindi kile ambacho watu wanaanza kuandaa mashamba kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo uchomaji wa moto bado katika wilaya yetu ya Mbinga, uchomaji wa moto bado ni mkubwa kweli. Wananchi wamekuwa wakitumia moto katika namna ambayo sio nzuri na kusababisha kuungua kwa uoto wetu wa asili. Ofisi yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Mbinga bado tunaendelea kuchukua jitihada mahususi hasa kwa kushirikiana na serikali za vijiji, kwa sababu pamoja na kwamba kuna sheria ambayo inatoa makatazo ya utumiaji wa moto kiholela, lakini pia bado kuna sheria ndogo ndogo za vijiji. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya serikali tunajitahidi pia kuhakikisha kwamba tunakuwa tunashirikiana na serikali za vijiji, kwa sababu katika ngazi ya serikali za vijiji pia kuna sheria ndogo ndogo ambazo zinatoa makatazo ya uchomaji wa moto kiholela. Lakini pia tunajitahidi kwa sasa hivi, kwa mfano kutumia hata hizi vyombo vya habari, kwa mfano tuna redio zetu hapa, tunajitahidi sasa kutoa matangazo ya kuelimisha jamii namna gani bora ya kuandaa mashamba kwa kutumia moto na vitu vingine kama hivyo.
Tarehe mosi hadi 5 mwezi Juni kila mwaka ni wiki ya maadhimisho ya mazingira duniani, ambapo maeneo tofauti wanaadhimisha kwa kufanya shughuli mbalimbali za kimazingira ikiwemo kutoa elimu kwa jamii juu ya utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka Mbinga, Anthony Komba, Global TV.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.